Aisee, moja kati ya furaha nilionayo ni kuweza kukutana na mmoja kati ya watangazaji ambaye naweza nikamuita mimi mfalme wa gospel show. Si mwingine anaitwa Yuda J kutokea jijini Mbeya, lakini siku ya leo nimebahatika kukutana naye hapa jijini Dar es Salaam. Kuna mengi sana ambayo nitazungumza naye, lakini kubwa zaidi nataka kushare naye vitu muhimu ambavyo inawezekana hata wewe kitakujenga. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na ni mtu ambaye unaimba nyimbo za Injili, huyu jamaa atakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yuda J, mambo vipi bro?
Naam. Bana, mimi niko fresh, niko poa, Mungu ni mwema.
Hongera sana.
Nashukuru sana brother.
Safari ya kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam ilikuwaje?
Bana, safari ilikuwa nzuri, safari ilikuwa poa sana kwa sababu Biblia inasema kila mnapokanyaga nimewapa. Kwa hiyo tunaamini hii tunatimiza maandiko ya kimungu kwamba popote ambapo tutakuwa tunakanyaga, popote ambapo tutakuwa tunaenda ni mpango wa Mungu.
Okay. Yeah. Naam.
Kwa hiyo tunaomba Mungu atutangulie, atupe kibali. Pia unajua hii ni miji ya watu.
Yeah.
Kwa ukifika unakutana na wenye miji pia unaomba kibali. Wapo watu wengi wanakuja kutafuta maisha, wapo watu wengi wanakuja kutafuta ugali wa kila siku, kutafuta pesa, kutafuta kazi.
Yeah.
Lakini mimi sio wa kwanza. Hivi ninavyoongea kuna watu wengi wameingia usiku, kuna watu wengi muda huu wanaingia Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa mimi kupata nafasi ya kuingia ni kuomba tu Mungu anipe kibali, chochote ambacho nitafanya, chochote ambacho nitaomba kama kina manufaa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha ya Tanzania, kwa ajili ya ufalme wa kimungu, basi Mungu akipe kibali, akipe nafasi kiweze kutimia.
Exactly. Napenda kuita King of Gospel Show kwa sababu una experience kubwa sana na mambo ya gospel haya.
Naam. Ndio.
Wasanii wa Injili kuna kipindi cha hapo katikati walikuwa kama wameshuka hivi, tunaona wanakuja wakina Joel wanapanda, wakina Paul Clemens wanakuja vizuri. Unadhani shida ilikuwa ni nini mpaka hapo katikati wakina Rose Muhando na wasanii wengine wengi wakapotea?
Nafikiri sababu nyingine ni kubadilika kwa mfumo wa huduma. Muda kidogo tulikuwa tuna maduka ya album, tulikuwa tunasambaza hizo kazi za waimbaji kwenye maduka mbalimbali. Kwa sasa hivi ukitaka kazi labda ya Tuzo Kyando, ukitaka kazi ya Mapacha unaikuta kwenye duka fulani City Center Mbeya. Lakini sasa hivi hakuna huo mfumo.
Naam.
Kwa hiyo mfumo uliopo ni mfumo wa digital platform ambavyo wachache wenye elimu ya mitandao ndio ambao tunaona wananufaika.
Naam.
Kwa sababu dunia utake usitake, sasa hivi dunia imeenda kwenye kiganja, imeenda katika ulimwengu wa kidijitali zaidi.
Naam. Naam.
Sasa hawa waimbaji ambao walikuwa wanategemea kuuza album, tukawafahamu nyimbo zao zinapigwa kwenye mabanda ya video, zinapigwa kwenye vitoroli sehemu mbalimbali.
Naam.
Tulikuwa tuna uwezo wa kuzisikia nyimbo zao tukaanza kutafuta kazi zao.
Yeah.
Lakini sasa hivi wana upload YouTube. YouTube kuna vigezo vyake, subscribers wanakosa, lakini pia watu ambao wana view, idadi ya kushare ile kazi ni ndogo sana.
Yeah.
Kwa hiyo wanafanya kazi wapo, lakini kulingana na udogo wao na ugeni kwenye platform za mitandao ya kijamii, tunakuta hawapo katika ile level ambayo tunafahamu. Ukichukulia kina Paul Clement, kina Joel, wakina Dr. Ipyana, Boaz Duncan, bana ni moja kati ya watu ambao tayari wameshaanza kutumia vizuri na wana elimu kubwa kuhusiana na mitandao, ambao tayari wana wafuasi wakubwa. Wakiwa tu kazi wanashare na zinafanya vizuri sana.
Yeah. Zinaenda.
Lakini kitu kingine ni kwamba digital platform inahitaji gharama kubwa sana.
Yeah.
Inahitaji gharama ya kifedha, lakini pia inahitaji vitu quality.
Yeah.
Lazima uwe na production kali ili watu kazi hizo kwenda mbali, lakini pia lazima uwe na content, nini unaimba, unataka kifike wapi na nini.
Yeah.
Kwa hiyo waimbaji wengi wa gospel wamekuwa wavivu kwenye budget ya promo, kwenye budget ya kazi, au unaweza ukaona kama waimbaji wamepotea.
Yeah.
Waimbaji hawajapotea. Wanarekodi nyimbo, mwisho wa siku wanakaa nazo ndani, wanaimba kanisani.
Yeah.
Sasa wakitaka kufanya promo wanaikuta budget hakuna.
Yeah.
Kwa kazi zipo, lakini nafikiri wawekeze sana kwenye promo ya kazi ambazo wanazifanya.
Na quality.
Na kama umefanya kazi katika budget kubwa, huwezi kuogopa kufanya promo kazi iende.
Yeah.
Yes, naweza kusema hivyo.
Na kwa Injili sasa hivi Mbeya ikoje? Tunaona sasa hivi mziki mzuri watu wengi wameamini ni Dar es Salaam. Kwa Mbeya imekaaje na wasanii ambao wako Mbeya?
Kwa Dar es Salaam ilikuwa zamani kidogo, kwa sababu wasambazaji wakubwa na watu walikuwa wananunua kazi kwa bei ya jumla. Yaani mtu anasema una hii kazi, mnampatia anakupa milioni 5, milioni 10, mnamalizana hapo.
Yeah. Yeah.
Wengi walikuwa wanakuja hiyo kwa ajili ya biashara.
Yeah.
Lakini sasa hivi unakuta wengi wanakuja kwa mishe zao nyingine tu, sio mziki tena, kwa sababu nimesema mziki upo kwenye platform ya digital.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kufanyia mkoa wowote popote bila hata kuja town.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tunaona Mbeya kuna watu ambao wanasumbua kidogo, wakina Kibonge wa Yesu, wakina nani, wapo wasanii wengi.
Yeah.
Maisha yao yamekuwa ni Mbeya. Unadhani wakiendelea kubaki Mbeya kuna uwezekano wa kutoboa?
Popote pale unaweza kama unafanya mziki mzuri, unaweza kufanya poa sana.
Naam.
Kibonge sana yuko Dar es Salaam, mziki na Ikupa Mwambenja wapo Dar es Salaam wanapambana.
Yeah. Wapo da.
Juhudi zao ni kubwa, juhudi zao ni tunaziona.
Yeah.
Wanapambana sana kwa kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo popote pale ulipo, ndio nasema uombe tu Mungu kibali. Kwamba bana, mimi natoa kazi, Mungu uwezesha kazi yako iweze kwenda mbali zaidi.
Yeah.
Kwa mimi naamini fanya kitu ambacho kina wakati, fanya kitu ambacho ni rahisi kuweza kwenda popote pale.
Yeah.
Mimi nafikiri popote ambapo utafanya kazi, popote utakapokuwepo, ili mradi tu umeimba injili ama ili mradi tu watu wanaona kitu.
Yeah. Yeah.
Mimi tena napenda kuambia waimbaji, anzia nyumbani.
Yeah.
Kwa sababu ukianzia nyumbani tayari una mtaji wa watu ambao wanakuamini. Kwanza una marafiki wa kitaa nyumbani kwako, lakini pia una marafiki waumini kanisani, lakini pia una marafiki kwenye mitandao, marafiki, ndugu jamaa na marafiki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukianzia pale nyumbani, wao ndo wataanza kukupeleka huko ambako unataka kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ukianzia nyumbani, tunakuwa tuna mtaji tayari wa watu, hii inaweza ikawa njema sana.
Exactly. Yeah. Tunaona Joel ameachia EP yake hivi karibuni. Una kipi cha kuongea juu ya EP ya Joel? Umesikiliza?
Yeah, nimesikiliza. Inaitwa Trust.
Yeah.
Ameanza kuachia kazi moja moja, nimeona kazi inaitwa Mifupani. Bonge moja la kazi. Ni kazi ambayo unajua Joel Lwaga anatengeneza muziki ambao ukiusikiliza wewe ndio unayeimba. Yaani Joel anatoa kazi ambayo wewe unaimiliki.
Yeah. Yeah.
Mfano Baba umejua kunifurahisha. Yaani unavoimba unakili
Naam. Yani unaimba as wewe ndo umetunga.
yes. Wewe ndio umeimba. Kwa hiyo Joel anaweza akawa yuko mbali sana kwa sababu anaimba nyimbo kumsifu Mungu wake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yote ambaye ataimba atajikuta anamsifu Mungu kupitia maneno ya Joel.
Mungu, yeah. Maneno ya Joel, yeah.
Kwa hiyo Joel anaweza akawa anaimba nyimbo nyepesi sana, lakini anaimba nyimbo zenye content, alafu anapokuwa anaimba anatoa hati miliki kwa mtu ambaye anasikiliza.
Yeah. Yeah. Anasikiliza.
Kwa hiyo chochote ambacho nini, yani ukisikiliza unajikuta unaimba alafu unakili ule ushindi ambao umefanya.
Umekuwa ni mtu ambaye ni mkongwe kwenye habari hizi za gospel. Ushawahi ku experience mood gani ukisikiliza nyimbo za Ambwene?
Of course ukisikiliza nyimbo za Ambwene kuna namna ambavyo unapata connection kati ya Mungu, mbingu na mwanadamu. Yaani kuna namna ambavyo Ambwene akiimba nyimbo zake unaona kabisa kuna namna ambavyo inakupa picha ya uumbaji wa Mungu ambavyo umetokea.
Naam.
Ambwene anaimba sana muziki ambao kila mtu utakuwa ni wa kwake.
Naam.
Alafu kila mtu atakapokuwa anazidi kusikiliza unatengeneza connection kati ya yeye, mbingu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapata ile muunganiko mzuri wa namna ambavyo Ambwene ni mtu ambaye habadiliki kwenye kuimba kwake.
Naam. Yeah. Naam.
Ni tayari mtu ambaye ameshatengeneza Identity ya kwake kwamba Ambwene akitoa kazi utajua huyu ni Ambwene.
Identity yake. Huyu Ambwene, yeah.
Akipiga nyimbo utajua ni Ambwene. Kwa sababu ni mtu ambaye yaani imemtengenezea nafasi kubwa sana ya watu wengine kuwa inspired kwa kitu ambacho anakifanya, kwa sababu akiimba haujiulizi huyu nani, kama kina Bahati Bukuku, kina Rose Muhando tayari.
Yeah.
Lakini sasa hivi waimbaji nikikusikiliza kazi za watu hapa nyingi, unaweza ukasikiliza alafu ukasema ah, huyu nani tena, hadi uulize.
Yeah.
Kwa hiyo waimbaji wameshindwa kutengeneza ile ID. Na Ambwene amechoweza ni kutengeneza ID ya kwake ambayo tayari na wafuasi wake. Ndio maana unakuta ametoa kazi sasa hivi anatoa t-shirt, anafanya nini, anauza nyimbo kwenye flash. Tayari ameanza kujitengenezea njia ambayo wengi wanatakiwa kupita na kuiga mfano mzuri ili tuweze kupata vitu vyao pia ambavyo vitakuwa imara zaidi.
Tukimaliza King, umeoa?
No comment.
Kwa nini no comment?
Unajua yani love the beauty of things.
Yeah.
Kwa hiyo zamani ilikuwa ukioa watu wanakuwa excited, lakini sasa hivi uoe usioe maisha ni yale yale.
Yeah. Unadhani kwa sababu gani sasa hivi ndoa za vijana wengi zinavunjika?
Nafikiri ni kutokukaa kwenye nafasi. Biblia imesema mwanamke mheshimu na mtii mwanaume, mwanaume mpende mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwenzako unangoja akutii, naye anangoja umpende.
Umpende.
Kwa hiyo unakuta kuna kusubiriana sana kwamba unasubiri nikupende, basi mimi nasubiri unitii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumekosa kukaa kwenye zile nafasi.
Okay.
Ni namna tu ambavyo Mungu anapenda kwamba hawa ndugu zetu, unajua Mungu anasema si vyema watu wakae peke yao, Nitawatafutia wasaidizi.
Naam.
Sasa kumekuwa kuna ubabe mwingi sana kwenye baadhi ya ndoa. Kwamba kila mwanamke anatamani kukaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Mimi nafikiri kila mtu akikaa kwenye nafasi yake itakuwa njema sana. Lakini pia kitu kingine ni upweke.
Naam.
Unaweza ukawa unaishi na mtu lakini bado unafikiria unajiona bado mpweke.
Okay.
Yaani umelala na mtu lakini bado unajiona mpweke. Bado unaona moyoni hakutoshelezi. Ni kwa sababu ya namna ambavyo usaliti sasa hivi umekuwa ni mwingi sana.
Yeah.
Yaani vizuri ni vingi vinavyozaliwa.
Okay.
Mtu ukioa sasa hivi unaona ukipita mtaa unaona, mbona kama niliwahi sana, mbona kama ningechagua hapa.
Mbona kuna kizuri zaidi?
Mbona kuna kizuri zaidi? Ni vile tu ambavyo shetani pia naye yupo kazini, kwa sababu shetani hafurahii kuunganikana kwa ndoa ama kwa mwanadamu tangu bustani ya Eden.
Okay, kwa hiyo ndoa sio ndoa ambako mshirikishe Mwenyezi Mungu, si ndio?
Kwa sababu anasema Mungu ndiye aliyemuumba Adam.
Yeah.
Pia ndo akasema si vyema mtu akae peke yake, akamletea msaidizi. Kwa hiyo mke bora anatoka kwa Bwana, Bwana bora anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ni vyema kumshirikisha Mungu katika kila kitu. Unaanza na Mungu, unafanya nini, lakini ujue shetani pia naye yupo kazini.
Sawa, King Yuda J, kuna kipi cha kumaliza?
Mimi cha kumaliza nashukuru sana kwa time ya kwenu hapa kwenye online TV. Najua watu wengi walikuwa wamesubscribe wameona. Mimi nashukuru sana kwa airtime. Niko Dar es Salaam sasa hivi, hapa panaitwa Coco Beach.
Naam.
Napata upepo kidogo na nini.
Mbeya mambo haya yapo eh?
Mbeya yapo, unaenda sehemu moja panaitwa Lake Nyasa.
Lake Nyasa.
Kule watu wanaenda wana have fun, na huku nimeona this weekend naona watu wengi wameelekea huko, kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya siku nzuri sana sana sana. Kwa hiyo all in all, nishukuru sana kwa your time. Mengineo ni kwenye Facebook na Instagram, mimi natumia Yuda_J.
Welcome.